Lakini kuna mgonjwa ambao tumemlaza pia wodini, nafikiri kama ukipata nafasi unaweza kumuona. Alikuwa muda mwingi anatibiwa kwamba ana shida ya moyo, lakini tulipokaa naye tukachunguza moyo, kumhoji, bahati mbaya, bahati nzuri alipata ataka hapa akiwa hapa, tumekuta shida yake ni pumu, na ukimpa dawa za pumu anakaa vizuri, hana shida ya moyo kabisa, lakini dawa za moyo alikuwa nazo. Unaweza kaangalia hata namna ya kuangalia wagonjwa vizuri, evaluation ya kutosha na kupata diagnosis. Madaktari kama tusipokuwa makini, na mimi nikiwepo, unaweza katibu kitu ambacho sio chenyewe, na kwa sababu hakuna ile madaktari bingwa bobezi wa kutosha, anaendea dawa za moyo ambao sio. Na mwingine pia walimwambia kwamba na rheumatism. Niliporudi kwenye vipimo kuangalia, hakuna rheumatism hata moja, mgonjwa anaendelea vizuri, moyo uko vizuri, lakini alikuwa nazo dawa za kutosha za moyo wakati hana shida ya moyo, na alikuwa anajiandaa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya upasuaji, akiambiwa kwamba ana magonjwa ya rheumatism, lakini kila kitu kiko vizuri, valve ziko vizuri, hana shida yoyote ya moyo. Kwa hiyo sana sana huyu kwa kumsaidia ni kwamba tuendelee kufanya follow up mwaka mmoja, labda baada ya mwaka aje tupime tena, lakini kwa tulivyomuona hapa na timu ya watu tulienda kuangalia hiyo moyo wake kwenye kipimo maalum cha echo, tumekuta moyo uko vizuri, wala hahitaji dawa za moyo wala hahitaji upasuaji, lakini alikuwa nazo dawa za kutosha za kutibu moyo ambao kimsingi hakuwa na shida ya moyo.
Nilikuja hapa kwenye vipimo. Mwanzoni nilikuwa nasumbuliwa na shida, niambiwa na matatizo ya moyo, lakini nilipofika hapa nifanyiwa vipimo nilipogundua nimeonekana na tatizo lingine, sio tatizo la moyo, nigundulika ni tatizo la kifua, asthmatic, pia na cholesterol ilikuwa imezidi kwenye damu. Kwa hiyo toka siku ya Alhamisi napatiwa matibabu chini ya uangalizi. Imetusaidia kugundua changamoto, maana tunakuwa tunatumia dawa pasipo kujua unatibu nini, tatizo linakuwa ni tofauti na ambalo unatibia. Kwa hiyo ningependa kushauri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania endelee kutoa fursa kwa madaktari kututembelea kwa ukaribu ili tuweze kupata huduma na kupata matibabu sahihi.
Kama ambavyo mlivyoona, mgonjwa ambaye tumemhoji wodini amekuwa akitibiwa hapa mjini Arusha kwamba ana shida ya moyo, lakini baada ya madaktari hawa bobezi kumfanyia uchunguzi imegundua kwamba hana shida ya moyo isipokuwa tu ni shida ya pumu ambayo ilikuwa inamsumbua.
Wito umetolewa kwa madaktari kushirikiana na madaktari wengine kusoma majibu ya vipimo vya magonjwa ambayo yanawatatiza ili kuleta usahihi wa kutoa matibabu hasa kwa magonjwa ambayo yanahitaji ubobezi. Hoja hiyo imeibuka wakati wa jopo la madaktari walioweka kambi ya kuchunguza na kutibu magonjwa ya moyo katika hospitali ya AICC Arusha, ambapo wamebaini mgonjwa ambaye amekuwa akitibiwa moyo wakati tatizo lake likiwa ni shida ya kupumua.
Tunasema katika medicine daktari hawezi akajua kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo pale anapokuwa na changamoto anamshirikisha daktari mwenzake kwa maana kwamba ya mashauriano. Sasa ikitokea kwamba daktari hajaweza kufanya hivyo, ndio hiyo sasa unakutana na wagonjwa kama hawa, anaambiwa kwamba ana shida ya moyo, lakini kumbe hana shida ya moyo, alishaanzishwa mpaka na madawa ya moyo, lakini kumbe kinachomsibu ni kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikisha. Unapokuwa na unaona kwamba uwezo wako hapa au una wasiwasi, unamshirikisha daktari mwingine. Hii yote ni mgonjwa aweze kufaidika na kupata matibabu ambayo ni sahihi.
Madaktari tuna level zinatofautiana. Ukikutana kwa level za Kitanzania kuna clinical officer, kuna level ya AMO, kuna general practitioner, kuna specialist, kuna daktari bingwa mbobezi. Kwa hiyo hiyo discrepancy lazima tuwe nayo, na ndio maana mgonjwa anasogea mbele. Kwa hiyo unaweza ukadhibitisha kwamba ana ugonjwa fulani, lakini akija senior wa kwako atasema hapana, hapa sio penyewe. Sasa hapo ni referrals. Ukiona daktari, ukiona kitu ambacho hujakielewa vizuri, unamuita daktari wa pili. Kama hapa tuliko cardiologist wawili, nikiona kuna kitu na mashaka naenda kwa cardiologist mwenzangu, hebu na wewe niangalie jicho la pili hapa, unaonaje wewe mwenyewe? Mna discuss na technologist na nesi, mnasema hapana, ni teamwork kwamba hapa sio sahihi. Kwa hiyo kwa madaktari, kama unaona kitu ambacho hujakielewa vizuri, mpe barua ya rufaa haraka haraka, usikae naye bila sababu.
Kwa ajili ya opinion. Kama pale ulipo mko madaktari wengi, hebu jadilianeni wawili watatu muweze kufikia mwafaka. Kama na nyinyi hamjaelewa, mpeleke sehemu inayohusika nyingine, ili mwisho wa siku tupate udhibitisho mkubwa kwa madaktari waliobobea kwenye eneo hilo. Kama unahisi ni moyo, mpeleke kwa madaktari bingwa moyo. Kama unahisi ni mapafu, mpelekee kwa madaktari bingwa mapafu, pulmonologist. Kama ni shida ya tumbo, mpeleke kwa gastroenterologist. Lakini mojawapo ambao tumeikuta huku na vipimo bado havijatosha. Nimekuta mgonjwa ambaye kwenye sehemu ya mshipa mkubwa unaitwa aorta umetanuka, tunaita aortic root aneurysm. Sasa ile inahitajika kipimo kinaitwa CT aortogram. Tumezunguka kwenye mji wote, hakuna mahali kilipo hicho kipimo, na ni kipimo cha muhimu. Kwa hiyo bado tunahitaji kuwekeza zaidi hata kwenye vipimo pia.
Katika kambi hiyo iliyofanyika kwa muda wa wiki moja, wamefikia wagonjwa zaidi ya 580, huku walioonekana kuwa na matatizo zaidi ya moyo wamelazimika kupewa rufaa ya kwenda kutibiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Tumeweza kuona wagonjwa wengi mpaka kufikia leo, ni wastani wa kila siku wagonjwa 100. Kwa kuanzia Jumatatu mpaka leo tuna wagonjwa 584, na kati yao 60% walikuwa ni wanawake na wengine 40% ni wanaume. Na magonjwa yaliyo mengi ambayo tumeyaona, wagonjwa waliofika ni wagonjwa wenye tatizo la shinikizo la juu la damu, yani hypertension. Na wengine walikuwa na matatizo mbalimbali ya mishipa ya damu kuonekana na viashiria vya kuziba. Wengine walikuwa na shida ya umeme wa moyo ambao kuna mmoja tumempata ambaye na mapigo ya moyo yanafika mpaka 150, na huyo tumempa dawa, lakini tumemshauri pia atakuja Jakaya kwa ajili ya kufanya vipimo mbalimbali vingine. Na wengine tumewakuta wana shida ya matundu, watoto tumewaona mioyo yao wamezaliwa wakiwa na matundu, yani congenital heart disease, na wenyewe tumeweza kuwaona wana matatizo kama hayo. Lakini kuna wengine ambao wana valvu za moyo ambazo wamepata magonjwa ya rheumatism, ambao pia tumeweza kuwahudumia wagonjwa wa jinsi hiyo. Na hao wagonjwa wa pressure sio walio wengi, sio pressure ambao tunao kufikia ni pressure ya kawaida, kwa sababu pressure zao wengine zinafika 200 chini ya 120, lakini mtu anatembea nayo. Na wagonjwa kama wametuambia walikuwa wakitibiwa kwa madaktari mbalimbali na unakuta wana dawa, lakini tumeona kuna gap kubwa sana kati ya madaktari wagonjwa wanaoweza kutibiwa na daktari wa kawaida na daktari bingwa moyo, kwa sababu hata mpangilio wa dawa zenyewe kuhakikisha kwamba pressure imekaa vizuri tumekuta kwa kweli sio mzuri. Tulichofanya ni kuwarekebisha dawa zao na kuwatibu vizuri, na wengine tulioona Jumatatu wamekuja leo kwa ajili ya kuangalia pressure zao, je, zimekaaje kabla tujaondoka. Kwa kweli wamefurahi, tumekuta wamekaa sawa sawa. Na kati ya wagonjwa 598, wagonjwa 58 ambao ni 10% ya wagonjwa wote tumewapa rufaa ya kuja Jakaya kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Wengine tutakuja kuwafanyia vipimo vikubwa zaidi inaitwa CAG kwenye cath lab kwa ajili ya kuchunguza mishipa ya damu kama imeziba na kuweza kuizibua. Wengine wanakuja kwa ajili ya kuona madaktari bingwa wa watoto kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kuziba hayo matundu, kufanyiwa upasuaji. Wengine watakuja kufanyia vipimo vinaitwa EP study and ablation, yani kurekebisha umeme wa moyo kwa kutumia mitambo maalum ya kurekebisha umeme wa moyo wa binadamu. Wengine watakuja pia kwa ajili ya kuangalia hizo valvu ambazo zimeathirika na rheumatism ambao kwa kitaalamu ni mitral stenosis. Tutaangalia namna ya kuwachunguza zaidi waweze kupewa tiba sahihi na hatimaye kupona kabisa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha AICC, ambao ndio wamewezesha kuleta madaktari hao bingwa, Ephraim Mafuru, ametaja mikakati ya taasisi hiyo katika kusogeza huduma muhimu kwa wananchi.
Ikiwa ni siku ya mwisho ya kliniki hii ya tiba ya magonjwa ya moyo ambayo imefanywa kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na hospitali ya AICC hapa jijini Arusha. Kama jinsi ambavyo umeshuhudia, leo hii tumehitimisha zoezi hili baada ya kuwaona wagonjwa 587. Hawa ni wagonjwa. Sasa nilikuwa napenda tu kuwaeleza Watanzania wenzangu kwamba kliniki hii haijafanya ile inaitwa vipimo vya kugundua wagonjwa wapya. Yaani hawa 587 ni wagonjwa tayari. Kwa hiyo AICC kushirikiana na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete Tumefanya zoezi hili mahususi kabisa kuweza kurudisha au kuzileta huduma hizi karibu na wakazi wa Arusha na Watanzania wenzetu kwa ujumla. Tunajua gharama ni kubwa za kwenda moja kwa moja Dar es Salaam, lakini kituo cha kimataifa cha mikutano cha AICC kupitia hospitali yetu tuliamua kushirikiana na Jakaya Kikwete. Nimshukuru sana Dr. Rweyemamu ambaye ni kiongozi wa timu nzima iliyokuja hapa na pia Dr. Kisenge ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya moyo kwa kukubali ushirikiano huu ambao zoezi hili litakuwa ni endelevu. Kila miezi 2 zoezi hili litaendelea, na sisi tunawaahidi kama AICC kwamba tutaendelea kuleta huduma hizi kwa karibu zaidi ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuboreshwa afya zao kupitia wataalamu ambao ni wachache sana hapa nchini Tanzania. Sasa wengi wanajiuliza faida ambazo zimepatikana kwa kuwepo kwa kliniki hii. Kikubwa ambacho tumekifanya ni kwamba ile awareness kwamba kliniki ipo, una uwezo wa kupata huduma hizi kwa ukaribu, ili waweze kujitambua kama kweli ni wagonjwa au wanahitaji matibabu ili kuweza kuokoa afya za Watanzania walio wengi. Pamoja na kutoa huduma, lakini madaktari wetu wamepata nafasi ya kujifunza kutoka kwa madaktari hawa wabobezi wa masuala ya moyo. Kwa hiyo wameweza pia kujifunza namna ya kutoa zile huduma za awali. Hawawezi wakawa madaktari bingwa ndani ya wiki moja, lakini kitendo cha kukaa na Dr. Rweyemamu, mwingine alikuwa anamsikia tutoka mwanafunzi, lakini leo amefanya naye kazi, amemwandaa mgonjwa, ameona jinsi anavyohudumia, ametoa huduma za awali. Hii moja ni faida kwa madaktari wetu kuwajengea uwezo wa namna bora ya kuhudumia wagonjwa ambao wana matatizo ya moyo.
Kwa hiyo kliniki hizi zitaendelea kutoa baada ya miezi 2 kutakuwa na kliniki nyingine kwa ajili ya wale wenye maradhi haya ya moyo, lakini pia inaenda sambamba na kujengea uwezo wafanyakazi wa hospitali ya AICC katika kutoa huduma za awali za magonjwa haya ya moyo.